إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ikhwani fillah, yaqulu tabaraka Allah fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika surati Taha aya 114. Hapa ndugu zanguni kuna maelekezo mazuri sana ambayo Allah tabaraka wa taala alikuwa anamuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni maelekezo ambayo Muislamu anatakiwa ishi nayo. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya hii, asema fata'ala Allahu al-malikul haq. Fata'ala Allah, ametukuka Allah, utukufu wote ni wa Allah, Allah ambaye malikul haq ni mfalme wa ukweli, mfalme wa haki. Wafalme wote wanajiita wafalme, lakini ni wafalme wa muda mfupi tu, ni wafalme wa sehemu maalum tu, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo almalikul haq, mfalme wa kweli. Allah akaendelea kusema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Wala ta'jal bilqur'ani, usiifanyie haraka Qur'ani, usiharakishie Qur'ani. Wanawazuoni katika tamko hili la Allah tabaraka wa taala alipomwambia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, wanasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akisomewa aya na Jibril, Mtume alikuwa anaenda haraka kabla Jibril hajamaliza kusoma na kumpa maelekezo mengine, Mtume alikuwa anafanya haraka kuirudia rudia ile Qur'ani ili aihifadhi. Allah akamwambia wala ta'jal bil Qur'an, usiifanyie haraka Qur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kabla haijakamilika ufunuo, kabla Jibril hajakamilisha kuisoma, wewe tulia, relax kabisa, msikilize mpaka mwisho. Baada ya hapo utarejea na utahifadhi, usiwe una haraka. Waqul, lakini sema sasa, rabbi zidni ilma. Waqul, sema, rabbi zidni ilma, ewe Mola wangu mlezi, zidni ilma, nizidishie elimu. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala, anamwambia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amuombe Allah amzidishie nini? Amzidishie elimu. Waqul, nasema, rabbi zidni ilma, ewe Mola wangu nizidishie elimu, endelea kunipa elimu. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala, anamwambia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Rawa al-Imam Ibn Majah min hadithi Ummi al-Mu'minina Ummu Salama. Ummu Salama anatuhadithia hadithi iliyopokea Ibn Majah wa sahahahu al-Albani, na akaisahihisha al-Imam Albani. Ummu Salama anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huwa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kana yaqulu, alikuwa akisema, idha salla subha, pindi anaposali sala ya alfajri. Huku tumeona Allah amemuamrisha Mtume aseme rabbi zidni ilma, ewe Allah nizidishie elimu. Ummu Salama radhiyallahu anha anatueleza sasa ni namna gani Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi aliitekeleza hii amri ya Allah tabaraka wa taala. Ummu Salama anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anapomaliza kusali sala ya alfajri alikuwa akimuomba Allah baadhi ya dua nyingi, lakini miongoni mwa dua alizokuwa akidumu nazo kumuomba Allah tabaraka wa taala kila alfajri alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Mtume kila alfajiri alikuwa akiomba dua hii. Anaomba, anamuomba nini Allah? Anasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni as'aluka, mimi nakuomba, ilman nafi'a, elimu yenye manufaa. Kila asubuhi cha kwanza anachomuomba Allah tabaraka wa taala ni elimu yenye manufaa. Wa qul rabbi zidni ilma, na useme ewe Mola wangu nizidishie elimu. Kila asubuhi Mtume anamuomba Allah tabaraka wa taala, inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah mimi nakuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki nzuri ya halali, wa amalan mutaqabbala, na amali zenye kukubalika. Hii ni dua alikuwa akiiomba Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi kila asubuhi. Cha kwanza alichokuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala, alikuwa akimuomba elimu yenye manufaa. Amri aliyoamrishwa Mtume alikuwa akiitekeleza kuomba dua kila siku, anaomba elimu yenye manufaa, anamuomba Allah tabaraka wa taala amzidishie elimu. Sisi leo tunamuomba Allah nini? Kila asubuhi unapoamka unamuomba Allah nini? Tunamuomba Allah tupate shilingi mbili tatu, hilo ndo tunaenda nalo mbio. Nipate kazi, nipate kibarua, nipate hiki na kile, nifanikishe mpango wangu huu na ule. Tunasahau jambo kubwa sana La kumuomba Allah tabaraka wa taala elimu. Farusul muhtajuna ila alilmi, mitume, angalia mitume kumbe na wenyewe wanahitajia elimu, na mitume wanamuomba Allah awazidishie elimu. Wa min ghairihim min babi aula, sisi ambao sio mitume kumlilia Allah kila siku na kumwomba Allah kila siku, Allah atuzidishie elimu na atupe elimu yenye manufaa, min babi aula, ni jambo ambalo tunatakiwa tusighafilike nalo. Mitume wanateremshiwa wahi, sisi hatuteremshiwi wahi, lakini bado anamuomba Allah awape elimu. Sisi min babi aula ni bora zaidi, ndugu zanguni katika imani. Na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema walmuradu bililmi alladhi waradat fihi nusus, na muradi wa elimu, elimu ambazo zimekuja katika dalili. Ukisoma kwenye Qur'ani ukakuta aya inaongelea elimu, elimu inayokusudiwa hapo na inayoingia dukhulan awwaliya, kuingia kwa kwanza kabisa, kusudio la kwanza kabisa, alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah, elimu ya kumtambua Mtume, elimu ya kutambua dini yako ndiyo inaingia ya kwanza. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Elimu ya kwanza inayoingia na fadhila ambazo zinatajwa katika aya mbalimbali za watu wenye elimu, wa kwanza wanaokusudiwa hapo ni wale wenye elimu ya kisheria. Ndiyo elimu ambayo Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, wa qul rabbi zidni ilma, na useme Mola wangu mlezi nizidishie elimu. Elimu gani? Biology. Elimu gani ya siasa? Elimu gani sayansi? Elimu gani ya hesabu? Hasha wakalla. Elimu ya kwanza inayoingia ni elimu ya kumtambua Mola wako. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah, mimi nakuomba elimu yenye manufaa. Elimu gani? Elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, elimu ya kumtambua Allah ni elimu ambayo tunatakiwa twende nayo mbio. Kila anayeenda mbio kutafuta elimu hii ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah, elimu ya kumtambua Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, elimu ya kujua dini yake ya Kiislamu hii, elimu hii ndugu zanguni katika imani, kila anayeenda mbio kutafuta elimu hii, basi ana bishara kuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sababu na njia za kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala ni mtu kwenda mbio kutafuta elimu ya kisheria. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, hadithi imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, rawahu Muslim. Mtume anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, hakuna yoyote anayeshika njia. Njia gani? Yaltamisu fihi ilma, anashika njia, anatafuta elimu. Hiyo njia anayoifuata ni ya kutafuta elimu, ya kumtambua Mola wake, kumtambua mtume wake, kutambua dini yake. Asiwe ni mtu ambaye anamwabudu Allah kwa ujinga, hajui haki yake kwa mtume ni ipi, hajui dini yake inamwamrisha nini, inamkataza nini. Anatafuta elimu, anashika njia, atoa ujinga huo. Yaltamisu fihi ilman, anatafuta njia, anashika njia kwa ajili ya kutafuta elimu. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah anamrahisishia mtu huyo Njia ya kuendea peponi. Njia zipo ndugu zanguni. Hili jambo ni kubwa, jambo la kutafuta elimu ni kubwa, na jambo la kukubali ujinga katika dini yako ni hasara kubwa sana. Usiposhika njia ya kutafuta elimu, umekubali kuwa mjinga wa kuto kumtambua Allah, umekubali kuwa mjinga wa kuto kumtambua Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, umekubali kuwa mjinga wa kuto kutambua dini yako. Umekuwa imma in ahsana nnasu ahsanta wa in asau asata, unakuwa kama punda vile, watu wakifanya vizuri uko nao, wakifanya vibaya uko nao. Hakuna elimu inayokuongoza, elimu inayokupambanulia kuwa hili ni zuri nilifanye na hili ni baya niliache. Ndugu zanguni katika imani, swala la kutafuta elimu ya kisheria ni swala binafsi. Swala la kumtambua Mola wako kwa elimu ni swala binafsi. La kumtambua mtume wako ni swala binafsi. La kujua dini yako ni swala binafsi. Usikae ukasema kuwa wasomi wako wengi, wewe unatakiwa uwe miongoni mwao. Umjue Allah tabaraka wa taala, ujue utamuabudu namna gani Allah tabaraka wa taala. Usiwe mjinga ndugu zangu katika imani. Ndugu yangu katika imani, wa min alamati, na miongoni mwa alama, kila mmoja ajitathmini, miongoni mwa alama ambazo mtu atajua kuwa Allah anampenda ni yule ambaye anaenda mbio kutafuta elimu ya sheria. Miongoni mwa alama kuwa Allah anakupenda wewe, Allah anakupendelea kheri, ni wewe. Je, elimu ya kisheria unaenda mbio? Tunaenda mbio kutafuta elimu nyingi sana. Si vibaya kutafuta elimu hizo za halali na zenye manufaa katika dunia yetu, lakini elimu ya kwanza tunayotakiwa tuiendee mbio kila mmoja kwa nafsi yake ni elimu hii ya kisheria, ndugu zangu katika imani. Na yule ambaye Allah anampendelea kheri, basi humwafikisha kuwa ni miongoni mwa watu wanaenda mbio kutafuta elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Anatuhadithia sahaba wa Mtume Muawiya, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Muawiya anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah humpendelea kheri, yufaqihuhu fi ddin, humpa utambuzi katika dini. Huwezi kupata utambuzi katika dini wa kuijua dini umenyoosha miguu nyumbani kwako, unashughulika tu na biashara zako na kuuza na kununua, basi ndilo linalokushughulisha. Unashughulika tu na kilimo chako, unashughulika tu na mifugo yako. Upande wa kutafuta elimu hakuna nafasi. Huwezi kupata utambuzi katika dini. Mwenye kupata utambuzi katika dini, alladhi yas'a ila talabi ilmi, ni yule ambaye anaenda mbio kutafuta elimu. Yule ambaye anaenda mbio kutafuta elimu, huyu amechukua sababu za kupata utambuzi katika dini. Na huyu ndio yule ambaye Mtume anasema Allah anamtakia kheri. Kila mmoja ajiulize, je, mimi Allah ananitakia kheri? Je, wewe unahudhuria madarsa katika misikiti? Unaumwa pale ambapo huhudhurii durusi msikitini? Zipo misikiti ya Ahlus Sunna yote ina madarsa, tena muda mzuri kabisa baina al-maghribi wal isha. Lakini angalia ni Waislamu wangapi wanaenda mbio kuhudhuria hayo madarasa hayo. Ni nani ambaye anaumia na kusikitika siku ambapo asipohudhuria darsa katika msikiti ambao uko jirani yake? Ni nani ambaye anaumia ikiwa si katika watu wanaoenda mbio kuhudhuria madarsa, kuhudhuria vikazi hivi vya kielimu? Jitambue kabisa wewe ni miongoni mwa watu ambao Allah bado hajakutakia kheri. Wewe huna kheri wewe.
Kheri ipo katika kutafuta elimu ya kisheria. Ndugu zanguni katika imani, tusidanganyane huku na kule. Kama huendi mbio kutoa ujinga kichwani kwako, kumtambua Allah, kumwabudu Allah kwa elimu, wewe si katika watu ambao wako kwenye kheri. Ndugu zanguni katika imani, hebu angalia, qala as-Sa'di, al-Imam as-Sa'di anasema famin a'zam alamati khairi lil'abdi, miongoni mwa alama kubwa sana za mja zinazoonyesha alama hizo kuwa mja huyu yuko kwenye kheri, wa anna Allaha arada falahahu, na alama zinazoonyesha kuwa Allah anataka kufaulu kwa mtu huyu, wa saadatahu, na Allah anataka mtu huyu awe ni saidi, awe ni bora, ni nini? Ayarzuqahu as-sa'ya, ni mtu kuruzukiwa kwenda mbio kutafuta elimu ya kisheria. Ukitaka dunia, tafuta elimu ya kisheria. Ukitaka akhera, tafuta elimu ya kisheria. Ukitaka vyote, tafuta elimu ya kisheria. Ukitaka ukose vyote, weka pembeni elimu ya kisheria. Hutopata dunia yako wala hutopata akhera yako. Angalia ndugu zangu katika imani, masahaba ridwanullahi alayhim ni jinsi gani walivyokuwa wakienda mbio kutafuta hii elimu ya kisheria. Lakini sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi ndugu zanguni? Utawaona watu wanaonyesha hamasa, hamasa ya kupenda dini, hamasa ya hiki, wanapenda vitu tu vya kuonekana kuwa wao wanapenda dini sana, lakini wako wapi katika durusu za kielimu misikitini? Likitokea jambo utawaona wanavyowalaki watu, wanavyowalaki mashehe, wanaonyesha wanawapenda mashehe. Kumpenda shekhe, kaa chini usome. Wewe unampenda shekhe, si kumpenda shekhe kwa matv, kwa mavideo, kwa mavungi kamera, kwa misafara, kwa nini? Baada ya hapo huonekani katika vikazi vya elimu, huonekani. Anta jahil wa min ajhali jahilin, wewe ni mjinga kabisa wewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, angalia kipindi cha Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni jinsi gani waliouelewa huu Uislamu huu, ni jinsi gani walivyokuwa wakipata tabu kutoka mbali kwenda kwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kujifunza dini yao. Leo durusu misikitini zipo, kila msikiti una darsa, lakini Waislamu hawapo. Siku ya Ijumaa msikiti unajaa mpaka huko, watu wanakosa sehemu, lakini weka darsa hapa utapata wazee wawili watatu, vijana ndio hawapo kabisa. Huu sio Uislamu huu. Uislamu ni kusoma. Wakati wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, makabila yaliyokuwa mbali na Mtume yalikuwa yakituma ujumbe maalum, wanachagua watu maalum, wanaenda kwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, wanaenda kusoma kwa Mtume ili wasome kwa Mtume, wakirudi katika makabila yao na katika sehemu zao wawafundishe. Walikuwa wakituma ujumbe maalum. Nitakutoleeni mifano mijumbe iliyotumwa kutoka sehemu za mbali kwenda kwa Mtume kutafuta elimu. Wewe leo hatua mbili tatu, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kupanda daladala kuja misikitini ya Ahlus Sunna wal Jamaa kusoma, lakini uko bize na muda ni mzuri baina al-maghrib wal isha, mtu hataki kusoma kabisa. Yaabudu rabbahu ala jahlin, anamwabudu Mola wake kwa ujinga na anaridhika kumwabudu Mola wake kwa ujinga. Wafdu Abdul Qais, kuna ujumbe ulikuwa maalum, ujumbe wa Abdul Qais, kabila la Abdul Qais. Huu ni ujumbe maalum. Ujumbe huu maalum ulikuwa unatoka sehemu Sasa hivi unaitwa Al-Ahsa. Mtume yuko Madina. Al-Ahsa ni mkoa miongoni mwa mikoa ya Saudia kwa hivi sasa. Ujumbe unatoka Al-Ahsa, Ahsa mpaka Madina ni kilomita 1100. Watu wanakata masafa kilomita kutoka Ahsa kuja Madina kwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, kilomita 1100. Si kwa ndege, si kwa mwendokasi, si kwa basi, wanapanda wanyama wao kilomita 1100 kutoka Ahsa kuja Madina. Ujumbe maalumu wenye watu 14 kutoka kabila la Abdul Qais wanakuja kwa Mtume ili wasome, baada ya hapo warejee wawafundishe watu dini yao, wamwabudu Allah ala ilmin walaysa ala jahli, wamwabudu Allah kwa elimu, si kwa ujinga. Kilomita 1100. Si tungeweza? Sisi tungeweza. Hawa walijua kuwa elimu ya kisheria ni lazima, na hakuna kutoboa kama mnavyosema, hakuna kutoboa kama hujui kumwabudu Allah ala ilmi. Hakuna njia ya shortcut, hakuna kutoboa kama unakuja unainama na kuinuka pale kwenye unamwaga maji pale tu unasema unatawadha, unatawadha kwa sina elimu. Hakuna ujanja kumwabudu Allah kwa elimu. Kilomita 1100 watu wanakata kwenda Madina kujifunza dini yao. Wewe kutoka hapo kuja hapo unashindwa. Wengine darasa liko msikitini, lakini anaacha kusoma, yuko pale kwenye kijiwe cha kahawa. Mwingine yuko kule, mwingine yuko kule, hataki kusoma dini yake. Unadhania pepo ya Allah utaipata kwa ujinga? Watu wamekata kilomita 1100 kwa ajili ya kuja kusoma. Ujumbe huu Abdul Qais, na huu ujumbe ulienda kwa Mtume katika mwaka wa 5, ukarejea tena mwaka wa 9 kuja kusoma tu kwa Mtume. Wewe unakaa tu hutaki kusoma dini yako. Sema bwana, mimi sijasoma dini, lakini huwezi kunidanganya yoyote. Subiri, utakutana na Allah ndio utajua kwa ulimwabudu ala ilmin au ala jahlin. Wafdu Daus, ujumbe mwingine ni wa Daus. Dausi sasa hivi inapatikana katika mkoa unaitwa Albaha. Mkoa unaitwa Albaha. Kutoka mkoa wa Albaha mpaka Madina kwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi ni kilomita 900. Kilomita 900 watu wanakata kuja kwa Mtume Madina kusoma dini yao tu, si kutafuta pesa, si kutafuta dunia, si kutafuta chochote, wanakuja kusoma dini yao. Ujumbe maalum, na huu ulikuwa mwaka wa 7. Na katika ujumbe huu wa Wafdu Daus ndio ujumbe ambao aliyokuwemo katika huu ujumbe kutoka Baha kuja kwa Mtume waliokata masafa ya kilomita 900, alikuwemo bwana mmoja maarufu Abdurrahman bin Sakhari Ad-Dausi, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira katika ujumbe huu wa kutoka Baha, katika watu waliotoka Baha wakatembea kilomita 900, alikuwemo Abu Huraira. Na Abu Huraira alipofika kwa Mtume, yeye akasema sasa nimefika, kama kurudi rudini nyinyi mkawafikishie haya mliyopata, mimi niacheni nizidi kuchuma kwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Watu wanakata kilomita 900, wewe nauli ya 500 tu, nauli ya 1000, nauli ya 200. Wengi tunafanya kazi mijini hapa, saa 12 kazi zote zimefungwa, darsa msikitini hutaki kuhudhuria, unakaa kwenye vijiwe vya kahawa na porojo, vijiwe vya mpira vya hapa na pale, vitakusaidia nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ndugu zanguni katika imani, lazima tutambue anna Allaha, huwa Allah, la yaqbalu ibada min jahilin. Allah hakubali ibada anayoifanya mjinga. Allah hakubali ibada ya mjinga. Kama unasali hujui jinsi ya kusali, umezaliwa katika Uislamu, una miaka Mingi katika Uislamu na bado unamwabudu Allah kwa ujinga. Allah hakubali ibada ya ujinga. Allah anataka ibada ya mtu ambaye anafanya ibada, anajua anachokifanya. Allah anataka ibada ya hivyo, na hauwezi kufikia hivyo kama swala la elimu ya kisheria ukalipa mgongo, huwezi kufikia huko. Hadithi ya Abi Huraira, hadithi maarufu, amepokea Abu Dawud, hadithi maarufu, hadithi musiu salah, hadithi yule aliyoingia msikitini akawa anasali anavyojua yeye, akaenda kwa Mtume kumsalimia. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe bado haujasali. Huyu ni sahaba wakati wa Mtume, anasali anavyojua. Mtume anamwambia nenda ukasali, bado haujasali. Hizi swala zetu hizi, kama Mtume angekuwepo angetuambia mara ngapi na angeturejesha mara ngapi? Hii inaonyesha nini? Kuwa Allah hakubali ibada ya mjinga. Angalia huyu Allama Abi Tayyib Muhammad Shamsul Haqq Al-Azim Abadi, huyu amesherehesha hadithi hii katika Aunul Ma'bud, sherhe ya Sunani Abi Dawud. Amenukuu maneno ya mwanazuoni wa Qadhi al-Iyad, anasema Qadhi al-Iyad anna af'ala al-jahil fil ibada, hakika matendo ya mjinga anayoyafanya katika ibada, ala ghairi ilmin, pasina kuwa na elimu. Matendo ambayo anafanya mtu kwenye ibada anayafanya pasina kuwa na elimu, la tujzi, matendo hayo hayasihi kwa Allah tabaraka wa taala, hayasihi kwa Allah tabaraka wa taala. Tutaenda kwa Allah na ibada ngapi ndugu zangu? Tunazifanya kwa ajili ya mazoea. Unaenda kwa Allah hakuna chochote. Turudini kusoma. Kusoma hakuna muda. Uwe mzee unatakiwa kusoma dini yako, uwe kijana soma dini yako, uwe nani soma dini yako. Hili ni swala binafsi, swala binafsi hili. Ani Ali, angalia maneno haya ya Ali, angalia maneno ya Ali, anasema annasu thalatha, watu wako wa aina tatu, na katika hao aina tatu mimi na wewe tumo humu. Kila mmoja atajiangalia yeye yuko katika aina gani katika aina hizi tatu. Faalimun rabbani, kundi la kwanza, faalimun rabbani, kuna mtu mwenye elimu, elimu ambayo anaitumia vizuri na anaishi kwa mujibu wa elimu yake. Huyu ni mzuri sana huyu alimu, huyu ana elimu, alienda mbio kutafuta elimu na Allah akamruzuku elimu, bali anaishi kwa mujibu wa elimu yake na anawafundisha watu elimu yake. Huyu alimu rabbani. Upo, nipo, tajibu mwenyewe. Mwingine wa mutaallimun ala sabili najah, na mwenye kujifunza sasa, anaenda mbio kutafuta elimu ili aokoke kwa Allah tabaraka wa taala, amwabudu Allah kwa elimu, ili aache ambayo Allah amemkataza kwa elimu. Mutaallimun ala sabili najah, anaenda mbio kujifunza. Halaqatul ilmiya hazimkosi, durusul ilmiya hazimkosi, hakosekani katika mambo ya kheri ya kielimu, hakosekani. Anakaa, anasikiliza, anauliza, anasoma. Huyu ni kundi lingine, mutaallimun ala sabili najah. Je, wewe ni mutaallim, unaenda mbio kutafuta elimu, inakuuma pale darsa ambapo huhudhurii, linakuuma. Kundi la tatu, Ali akasema wahamajun ra'aun atba'u kulli naiqin yamiluna ma'a kulli rihin lam yastadhi'u binuri alilmi wa lam yalja'u ila ruknin wathiq. Na wengi tuko hapa. Kundi la tatu, hamajun, ni watu wapuuzi. Hamajun kwa lugha ya Kiarabu ni nzi. Nzi amewaita nzi kwa hata kama wakiwa wengi hawana manufaa yoyote. Nzi ni watu ambao wapuuzi kabisa. Hamajun ra'aun atba'u kulli na'iqin, Hawa ni watu wenye kufuata kila ukelele, kila ukelele wenyewe wanafuata hawa. Wametokea Mashia wako nao, wametokea Hizbu Tahariri wako nao, wametokea Ahmadia wako nao, wametokea sijui Jihadi Njuni wako nao. Atba'u kulli naiqin, wafuasi wa kila ukelele. Wametokea watu gani? Tupo hii, tupo. Kuna maandamano ya nini? Wapo. Kwenye misafara ya nini? Wapo. Lakini kwenye durusu huwaoni, kwenye halakatu ilmia huwaoni. Hamajun ra'aun atba'u kulli naiqin yamiluna ma'a kulli rihin, wanafuata kila upepo, kila upepo unapopulizwa na wenyewe wanakwenda. Kwa nini wanakwenda kila upepo? Hawana elimu, hawana elimu ambayo inawazuia kuwa huku sitakiwi kwenda huku, huku Allah hataki, huku mtume hataki, huku dini haitaki. Wenyewe wanakwenda tu, na 90% bali 99 nukta unazozijua wewe, Waislamu ndio tuko hapa. Atba'u kulli na'iqin. Leo ukianzisha jambo utapata wafuasi, ukianzisha kitu gani utapata wafuasi, ukifanya hivi utapata wafuasi, ili mradi kiwe kina nembo tu ya Uislamu, basi watu wanakifata. Walislam minhu bari, na Uislamu katika jambo hilo uko mbali, lakini utapata. Kwa nini? Hawa wamejiona kuwa wenyewe hawahitaji elimu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema, man arada ad-dunya, yoyote ambaye atataka, yoyote ambaye man arada ad-dunya fa alayhi bililmi, mwenye kutaka dunia fa alayhi bililmi, alazimiane na elimu. Wa man arada al-akhirah, na mwenye kutaka akhira fa alayhi bililmi, alazimiane na elimu. Ndugu zanguni, hudhuria madarsa msikitini, soma Uislamu wako kwa watu mauthuquni thiqa, kwa watu ambao wako katika manhaji ya kisawasawa, nenda usome. Mwenye kutaka dunia soma, mwenye kutaka akhera soma. Imam Shafi anasema waman arada bihima ma'an, na mwenye kutaka vyote, kutaka dunia na akhera kwa Allah tabaraka wa taala, fa alayhi bililmi, alazimiane na elimu. Hakuna shortcut nje ya elimu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqim.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.